Mpenzi mtazamaji, kwa wewe kupata taarifa na maarifa ndiyo kipaumbele kikubwa sana kwetu, na tunapoangalia kuhusiana na mgogoro unaoendelea pale Mashariki ya Kati, ambapo Myahudi ameendelea na mauaji, Myahudi ameendelea na operesheni yake ambayo ameendelea kuifanya pale Mashariki ya Kati. Operesheni ambayo kimsingi mimi naona ni operesheni mbaya sana kuwahi kutokea katika uso wa dunia. Ni operesheni ambayo inaondoka na maisha ya ndugu zetu, maisha ambayo kwa muda mfupi sana, unajua kuna maeneo ambapo vita waga vinapiganwa, lakini watu huwa yani ndivyo hivyo, lakini hii ni kwa muda mfupi sana. Alafu tena kitu kibaya zaidi ni raia kuuawa kwa raia au kuondoka kwa raia. Kuna mtu mmoja hapa kaniambia, wewe ni mwalimu wa uchochezi, hata sio mwalimu wa neno la Mungu. Nikasema it is fine. Kama nikiongea kuwa Israeli anachokifanya anakosea, ana makosa, na nikaitwa ni mwalimu wa uchochezi, potelea pote, niko tayari kuitwa hivyo, kwa sababu leo hii tunajaribu kuimagine kama wale wanaouawa pale wangekuwa ni ndugu zako, kama watu raia wanauawa, watoto wameshakufa miezi minne hii, tuko kwenye mwezi wa 5, watoto zaidi ya 10,000 wameshakufa. Haya, watu pale ujumla idadi ya watu wote zaidi ya 28,000 sasa wameshaondoka, wameshaaga dunia. Tuliona klipu moja, huyu mdunguaji wa jeshi la Israeli, yani amemuona mama na mtoto, halafu kwa makusudi kabisa akawapiga nini? Akawapiga shaba. Sasa ndo haya mambo sasa ambayo tunajaribu kuyaona au tunajaribu kuyaangalia ili tuweze kupata taarifa sahihi na maarifa sahihi. Lakini kwa taarifa ni kuwa bado wazee wa Gaza wako fiti bado, sasa wanawapelekea moto huko kusini na kaskazini mwa Gaza hawa jeshi la Wayahudi. Watu ambao na hawa jamaa kwa kweli ni wa kuwapongeza na kuwapa heko sana, kwa sababu ni watu pamoja na kuwa wamevamiwa, ni watu pamoja na kuwa mambo ni mengi sana, lakini bado wameamua kusimama kidete katika kile kinachojulikana kama kutetea ardhi yao na kutetea historia yao na kutetea utaifa wao, kwa sababu bila kuitetea maanake historia itafutwa, na historia hiyo ikifutwa, basi hakuna mtu atakayeweza kujua kuwa kulikuwa na watu walikuwa ni Wapalestina wanaishi pale Gaza. Kama ambavyo taifa la Marekani unaona linatawaliwa na wazungu au linakaliwa na wazungu, kwa tunajua ni taifa la wazungu, lakini kimsingi taifa lile walikuwepo pale watu ambao walikuwa ni Wahindi wekundu, ambao Wahindi wekundu walikuja walifutiliwa mbali, walikuja wakaondolewa hapo kwenye taifa la Marekani. Lakini ukiachilia mbali hilo, ukienda tena kama hapa Misri hapa, mnakumbuka Misri ilikuwa zamani zile haikaliwi na hawa Waarabu. No, zamani zile ilikuwa inakaliwa na watu weusi, lakini watu weusi baada ya Mrumi kuja na baada ya kuja kuwapiga, baada ya kushinda vita hapo, wakati Roman Empire imekuwa ni tawala yenye nguvu, walipokuja hapo basi wakaenda, mwisho wa siku wakawa wamefanya nini? Mwisho wa siku wakawa wamewaua au watu weusi, na watu weusi hawakuwepo tena. Ndio leo hii unaona pale tukiambiwa picha za mafarao tunaonyeshwa Waarabu waliokuja juzi hapo kwenye taifa la Misri. Kwa kadhalika pia hawa wameamua kupigania historia yao, wameamua kupigania ardhi yao. Lakini ni mtu wa ajabu peke yake, mtu ambaye huyu hafuatilii mambo au hajui mambo yanaendaje, ndo anaweza akaanza kusema kuwa hilo ni sawa linaloendelea pale. Lakini bado hawa wazee wa Gaza, alafu pale kuna vijana ambao ni wa kuwapongeza, na pale kuna hiki kikosi maalum ndani ya wazee wa Gaza kinaitwa Al-Qassam Brigade. Hiki kikosi ndicho ambacho kimekuwa kikifanya mambo makubwa sana. Sasa ukumbuke kwenye mji wa Khan Younis, Khan Younis ambako huku bado Myahudi hajashinda vita bado. Ukumbuke bado Myahudi anaendelea kupambana huko Khan Younis. IDF wanaendelea kupambana. Lakini licha ya hivyo, kaskazini na kusini mwa Gaza, kwa sababu unajua mapigano yalikuwa makali sana kaskazini mwa Gaza, na baadaye wakahama, wakasema wanahamia kusini mwa nini? Kusini mwa Gaza, kwa sababu huku kaskazini mwa Gaza wakasema hawa wazee wa Gaza Gaza wameshaondoka, ambao tunawataja hawa ni Hamas, kuwa wameshaondoka kule, wameenda kusini mwa Gaza. Kwa hiyo tunawafuata huko huko kusini mwa Gaza, wakaenda kule na kwenyewe wakachezea kichapo, alafu ghafla wakatangaza kuwa kwanza hao Wayahudi walitangaza kuwa sehemu ambayo ni salama kwa raia ili wasiweze kudhulika ni huko kwenye mji wa Rafah. Huko Rafah, tunaita Rafah, kwenye mji wa Rafah. Kwa wakawaambia raia watoke maeneo mengine wasogee mpaka kule kwenye ule mji wa Rafah, ili kule isiwe ni rahisi sasa, kwa sababu wao waliwaomba raia waondoke ili wao wabaki kupambana na hawa wazee wa Gaza au Hamas. Lakini matokeo yake wameenda kule raia, na raia hao walioenda kule idadi yao ni kama 1,400,000. Hawa raia baada ya kwenda kule juzi hapa, Israeli hajashinda bado huko kaskazini na kusini mwa Gaza, hajashinda bado kwenye mji wa Khan Yunus. Huko anaendelea kupigwa, askari wake wanaendelea kufa, wengine wengi majeruhi wanaendelea kujeruhiwa, lakini silaha zake zinaendelea kulipuliwa kama vifaru na mambo kadha wa kadha. Alafu huyu huyu Myahudi anahamisha sasa, anasema operation ili kufutilia kabisa hilo kundi la wazee wa Gaza ili lisiwepo tena, anahamishia operation kwenye mji wa Rafah, na huko Rafah kwenyewe ashaanza kupiga hewani, hajashuka bado ardhini, hajapeleka bado askari wa ardhini, lakini sababu kubwa anayodai eti ni kuwa kwenye mji huo wa Rafah tunatakiwa tuende tukapige kule ili tuweze kuwafutilia mbali hawa wazee wa nini, wazee wa Gaza. Lakini tumeona pia unafiki wa watu wa magharibi, hasa kama taifa la Marekani na mataifa mengine kama Ufaransa, mataifa mengine kama huko wapi huko tunaita Ujerumani, eti wameanza kumsihi Netanyahu asichukue hiyo hatua ambayo ameamua kuichukua kwenda kupiga huko kwenye mji wa Rafah. Ukumbuke wao ndio wamempa silaha. Ukumbuke wao ndio wamempa hiyo nguvu ambayo huyo Myahudi anatamba nayo ya kupigana na watu. Ukumbuke wao ndio wamempa hizo nguvu. Lakini sasa hivi wanajidai kwenye uso wa dunia kama kutaka kumwambia huyu Netanyahu asifanye hicho kitendo anachotaka kukifanya, kwa sababu tayari unaona kwenye haya mashambulizi walioshambulia angani watoto raia zaidi ya 100 huko Rafah wamekufa, mahali ambapo Wayahudi waliwaambia Wapalestina waende kule kwa sababu ni eneo salama zaidi, waondoke kwenye maeneo mengine ambayo ndio wako hawa wazee wa Gaza ili wapambane nao ili wawamalize. Alafu wamewafuata kule kule. Ndio tunarudi pale pale tulipowaambiaga kuwa lengo la Myahudi lilikuwa sio kukomboa mateka. Lengo la Myahudi lilikuwa ni kuua Wapalestina zaidi ya 100,000. Na sasa hivi malengo yao unaona sasa tayari Wapalestina 28,000 kuelekea 29,000 tangu tarehe 7 ile ya mwezi wa 10 mwaka 2023 mpaka leo tunavyoongea tumeingia kwenye mwezi wa 5, Wapalestina zaidi ya 28,000 wameshakufa tayari, wameshauawa tayari, kwa sababu lengo lingekuwa ni kukomboa mateka, wangetumia njia zingine za mazungumzo ya amani na kuweza kujua kuwa hawa mateka tutawapata namna gani, lakini lengo silo hilo. Ndio maana unaona kule alikowaambia nendeni huko kuna usalama zaidi, na wakimbizi 1,400,000 wamekimbilia kule, kambi kule zimewekwa za wakimbizi, alafu ameenda huko huko huyu Myahudi. Alafu kuna mwingine tukiongea hapa sasa, wewe ni mwalimu wa uchochezi, sijui inachochea wapi, mahali ambapo unapochochea, yani wewe mtu ambaye huna huruma, ambaye haya, yani hata mshipa wa huruma hauna, unapoona watu wanakufa kule hata haikusumbui, unaniita mimi mwalimu wa uchochezi. Yani ni aibu kwa kweli, aibu sana kwa mtu kama huyu mtu kuongea kama hivyo, lakini ndivyo mambo namna yalivyo. Okay, nawashukuruni sana ndugu zangu, asanteni.